Na anakabidhiwa jukumu zito katika mchezo ambao ni ya timu mbili ambazo zinawania kujiepusha na balaa la kushuka daraja.
Haya, nafasi tena nyingine, Daniel Yanga anakwenda kucheza mlinda mlango, amedaka nje ya eneo lake. Inakuwa ni ngumu sana kwa wakati mwingine goalkeeper kuweza kuwa na maamuzi ya haraka haraka. Hiyo hapo Daniel Yanga alikuwa anakwenda.
Huyu ni kinara wa ufungaji kwa upande wa JKT Tanzania,
Samuel Onditi amelala pale chini, ikiwa ni aina ya uzuiaji wa mipira chini katika foul za namna hii. Foul hii bi maana kwamba alicheza na mkono nje ya eneo lake. Haya, unakwenda ndani, mpira kambani, bao la kwanza kwa JKT. Wanakwenda kutangulia JKT Tanzania. Anakwenda kuweka kambani mpira ule Jabir Stima. Jabir anakwenda kuwatanguliza vijana wa Mohamed Baresi. Bao la mapema sana, dakika ya 3 tu. Mpira ule wa adhabu aliutizama tu mlinda mlango Deogratias Munishi akiwa hana la kufanya. Tazama. Onditi alilala tu pale chini.
moja ya wachezaji waandamizi katika kikosi cha JKT Tanzania, na anafunga goli la viwango kweli kweli. Waterfall ilikuwa ni foul ya viwango kweli kweli. Jabir Aziz Stima,
Kimbia sana pembeni kule. Saad Bakari anaweka ndani mpira, kamata ho, anautoa nje. Ile ilikuwa
angalia namna ambavyo Saad Abubakari alipanda kwa kasi.
Ihefu wakiwa bado. Ngalema cheka kona ndani, wanagonga kichwa tena, nafasi nyingine kambani. Oho, bao la pili kwa JKT Tanzania. Wanakwenda kuweka kambani mpira ule pale, bao la pili. Frank, ile ilikuwa ni Edson Katanga. Edson Katanga. Mabao ya mapema mapema sana haya. Tazama kona hiyo. Mpira ulikwenda kujaa katika kichwa kile cha Edson Katanga.
Ilipigwa kona moja ambayo huwezi ukahisi kama ina madhara sana, akaenda akajitwisha Edson Gaston Katanga na mpira ukamgusa kinyozi ukaenda kambani. Deogratias Munishi akawa anasema kana kwamba mpira umechezwa kwa mkono, akawa ameanika.